Michezo hiyo. Hatimaye tena tukiwa salama, tukiwa bomba zaidi wa chuma ndogo ya kitengo pale CC Production jumba la Bujani. Na hapa ni sound ya Follow DJ, sound ya Baba Baba, sound ya Mgojesoni. Leo tuguse kidude ambacho kinakwenda kwa jina la Queen War, ikiwa ni katika episodi safi kabisa. Maliza ono hii baada ya kutamba sana na episodi kadhaa zilizopita. Hebu tuonge pale ambapo tulishia katika episodi iliyopita ili kupata muktadha wa burudani bomba zaidi. Nini hatima ya King ambaye anajikuta katika wakati mgumu zaidi, na vipi hatima binti juu ya babake ambaye kwa sasa yuko mateka zaidi? Hebu turejee nyuma kidogo ili kupata kama mwongozo ambako katufanya tuenjoy burudani bomba zaidi. Tuanzie pale ambapo tuliishia tu. Basi Chalia isema kwamba watu wangekuwa ni vema waachiwe kwa sababu oda kile ambacho kimefanyika yeye ndo alikiongoza. Lakini sasa waziri wa ulinzi amwambia, kwani unafanya mambo yote haya hujui kama kuna sheria ambazo zinaongoza kila kitu? Anasema wewe unachohitaji kunisaidia tu mimi, nitafanya lile jambo ambalo unalitaka. Kama unahitaji niweze kumtumbua mtu, kumbalaza na kumweka pembeni, mimi nitafanya hivyo. Anasema basi mimi naomba moja tu kwa kile ambacho nakifanya mfalme, basi mpatie adhabu Kang Yo, lakini pia hakikisha unazidi kuelewa mwongozo wa kile ambacho kipo katika sheria ambazo zimetengenezwa na baraza lako. Lakini pia baada ya kutoka na wajabu mwenzake huko, alitamba sana kusema kwamba kuna mtu anaenda kutumbuliwa. Lakini sasa bwana mdogo kwa machungu na ghadhabu alirudi na alimvaa sana mama yake. Akasema nafanya yote kwa ajili ya kulinda wewe, lakini kwa nini umeweza kufanya kitu cha ajabu? Najua yule binti wewe ndo ulimleta pale ili aje atoe sababu za uongo zaidi. Mama anasema kwa ushahidi gani ambao ulionao mwanangu? Usije ukanifanyia kitu kama hicho, kwa sababu itanifanya nijisikie vibaya zaidi. Mama ajabu kumwelekeza mtoto wake kwamba yeye hahusiki na chochote ambacho kinaendelea na asimfikirie kiasi hicho. Lakini sasa bwana mdogo kwa wakati huu alikuwa ameshajisikia vibaya zaidi. Moja kwa moja kwa binti ana wenge zaidi. Yunibo. Kuna mtu analeta taarifa. Anasema mheshimiwa, inaonekana usiku wa jana alisalia palesi. Kumbe tayari mzee amekamatwa, yupo gerezani maskini. Yuko na babake mzazi. Wataalamu ambao wana lengo zuri sana na nchi, na lengo ni kwamba watu wapate elimu na uelewa juu ya uongozi, mambo yana ushirikiano mkubwa sana. Lakini mzee amwambia kitu kimoja tu, naomba uchukulie uangalizi mwanangu, hilo ndo ombi langu kwako rafiki yangu. Hatimaye anafanikiwa kutoka, lakini mwenzake anasalia mule mule kwa sababu adhabu ambayo anakwenda kupatiwa ni adhabu ya kunyongwa tu. Lakini aimuomba tu kitu kwa saizi ambacho ni cha muhimu, amwangalizie binti yake ambaye anafahamika kwa jina ya Yunbo. Lakini pia The King aliweza kuja katika selo ambayo alikuwa amefungwa bwana mzima, Bwana Kang. Anasema hata hivyo nimejitahidi sana kuhakikisha natimiza ahadi yangu, lakini sasa bado mambo yanazidi kuwa magumu zaidi. Lakini naomba unipe msamaha tu, yaani naomba msamaha kwa kile ambacho kimetokea. Anasema mimi nastahili kuuawa tu na najua ukweli unaojua, lakini sasa nini ambacho tafanya kwenye mkandamizo wa sheria? Anasema mfalme, na hata hivyo wewe ndio mtu pekee ambaye umebakia kama sawabu ambayo inaweza kuokoa jahazi. Yaani Chali mpaka analia. Anamwambia future ya Jason ni mpya, iko katika mikono yako tu. Usiogope kwa sababu sisi tunapotea, ila kisha kwa sababu nasalia unakuja kuweka mambo yanakuwa sawa zaidi. Lakini sasa upande wa pili binti anapewa taarifa kwamba mzee ameshahukumiwa adhabu ya kifo. Anaambia sio muda mrefu babako anaenda kukata moto tu. Alikuwa na namna mtaalamu kweli bwana. Upande wa pili mzee baba Kango anakuja kunyongwa tu kwa shinikizo la watu ambao wana lengo mbaya sana na nchi, wakiwa wanaamini ya kwamba baada ya kumdondosha mtu huyu basi kila kitu kitakuwa sawa. Lakini pia binti aliweza kufika na kuja kushuhudia nini ambacho kinatokea kwa babake. Kwa mbali tu mzee aliweza kumwona binti yake, yani mzee Kang Yiso na mwona binti yake Yunbo. Anasema lakini pia hii ni oda ya kifalme. Ile binti alisikia kwa makini zaidi kwamba hiki ambacho kinatokea ni oda kutoka katika eneo la ufalme. Hai sasa ule mshenzi ambaye anaitwa Wall, mwamba wa kazi zaidi, aliweza kufika kumkingia binti. Hai sasa nao Chalia akiwa katika eneo la soko na mbamba, alimwona binti fulani akamfananisha na binti, lakini kwa bahati mbaya tu mambo yalikuwa tofauti zaidi.
Lakini uvumi ulikuwa unasambaa sana katika mitaa ya kwamba Prince atakuwa ni goblin, haiwezekani mtu aliyekufa aweze kufufuka. Lakini pia watu walikuwa wanalalamika, wanasema malaika gani anaweza kamwangamiza baba mkwe wake? Chalia anasikia maneno yote haya, lakini pia ni rumors ambazo zimesambaa sana katika mji ya kwamba kwa sasa bwana mdogo ni kama kuna kitu ambacho hakiko sawa katika muunganiko wa akili yake. Lakini kabinti kale ka waziri wanasema ni state councilor katika upande wa baraza, alikuwa kanamuomba sana babake aweze kapa nafasi ya kuonana na mfalme, lakini mzee alikapa fumbo moja kubwa sana, akiwa anamaanisha kwa sasa kuingia pale ni pagumu zaidi. Basi upande wa pili kwa Yunibo, binti anahuzunika sana kwa sababu ameshapoteza mtu ambaye takriban miaka 10 hajapata kuonana naye, na pindi ambapo alihitaji kuonana naye ndio hivyo anapotea tena, mshua baba baba. Lakini kicheche huyo hapo warrior anajitambua. Aambia ingekuwa ni vyema kangu mpata chakula, kwa sababu hiyo itakufanya ujisikie vibaya. Lakini pia nakumbuka alikutana na bwana mdogo ambaye alijitambulisha kwa jina la Kang, akiwa anasema yeye ni mwanga. Lakini pia kumbukumbu nyingine zinakuja ya kwamba mtu ni miongoni mwa watu ambao walisign document ya kuweza kumwangamiza babake na pia kuweza kumfukuza babake katika mji kwenda juu juu. Lakini pia upande wa pili kwa The King yupo katika hali mbaya sana. Na mdogo mpaka sasa naye hajagusa msosi, ana machungu na ghadhabu kwa upande wake, kwa sababu anaona kila wakati anafeli. Basi aliweza kufika waziri tu, aliweza kumwambia lazima usawi waliopita na uangalie juu ya vile ambavyo vinakuja mbeleni. Hapa ndo bwana mdogo anatuonyesha kwenye kumbukumbu ya zamani sana. Nakumbuka miaka hiyo nyuma zaidi, huyu huyu mzee alimleteaga dokumenti, akamwambia ingekuwa ni vyema saini dokumenti hiyo. Aliuliza hii dokumenti ni ya nini na kwa nini ni saini? Anasema ni kitu ambacho kimepitishwa na baraza na wewe unatakiwa kisha una saini. Endapo utaenda tofauti, tutakunyimbua kwenye kanafasi uliko nako kwako. Basi bwana mdogo aliweza kusaini tu kwa shinikizo, na mfalme alipoangalia dokumenti akakuta kijana wake ameisha saini. Anasema sisi kama mawaziri pamoja na prinsi tumeafikia kwamba huyo Mwaini Kang'o ambaye anajifanya ni kiongozi wa kutoa elimu katika nchi aweze kutolewa katika ile eneo. Lakini sasa hivyo mzee mzima alikuwa anatoka anahitajika kwenda kufika eneo la Jeju, yani Kang'o, baada ya kutolewa katika jumba la kifalme. Lakini sasa bwana mdogo alikuwa anahitaji kumwona mtu huyo, lakini mwamba akiwa kwenye boti anahitaji kuondoka, aliweza kufuata na waziri wa mambo ya vita. Alimwambia mimi na ofa moja kubwa sana, kama utakuwa upande wangu, hiyo itakupa nafasi ya kuwa na nguvu. Nafikiria hiyo inaweza kutengeneza nguvu kubwa sana ambayo itakufanya uweze kupata nafasi katika eneo moja maalum zaidi. Hasa mimi sio mtu aina hiyo ambayo nafikiria. Mimi ni mtu ambaye nitasimama kwenye kile ambacho nakiona ni ukweli na uhakika. Lakini pia binti alikuwa anashuhudia maneno yote yale ambayo babake alikuwa anaambiwa, yani Yunibo. Hebu tukutane.